Only in Kenya you have a title deed, then you have to put a poster on your title land saying this land is not for sale. Who can buy land which is yours, which you have a title deed? Nyama. Sasa title deed ni kama karatasi ya kubeba nyama, na umeitafuta, umetumia pesa yako na huwezi tumia shamba kwa sababu.
Ni kauli yake mkurugenzi wa vuguvugu la Operation Linda Ugatuzi Profesa Fred Ogola akilalamikia kile anachokitaja utepetevu ambao umekithiri katika wizara za ardhi kwenye serikali za kaunti humu nchini. Profesa Ogola anadai kumiliki ardhi hasa pwani mwa Kenya imezidi kuwa vigumu zaidi, kwani zoezi hilo la kupata hati miliki linahusisha angalau afisi 10 za kaunti, na hata unapofanikiwa kupata hati miliki huna uhuru wa kutumia ardhi yako kwa namna unavyotaka.
Now that shows us kuna kile tunaita post-titling rights, which is a big issue. Kutafuta title cost kwanza ni ngumu, alafu ya pili kuitumia hiyo haki ya kimiliki chako ni ngumu tena zaidi. Wanasema you must pass through 10 offices, na hizi 10 offices you must pass through, lazima pesa inatoka, na hizo zimewekwa na governor by design so that they can collect money. We want the title to be respected. The sanctity of title deeds and government documents is becoming a big question.
Ogola amenyoshea kidole cha lawama magavana anaodai kuwateua watu wasio na weledi na ujuzi wa kufanya kazi wanazotakiwa ila kwa maslahi yao.
I've done research in all the 47 counties. All the ministries and the ministries of land are joyride for the governor. What has he done? He has ensured that every minister in charge of land in every county is either not a land expert or is not conversant with land issues at all. And he has not done that by just a coincidence. It is by design so that they can be controlled.
Profesa vilevile amedai nyumba zisizopungua 25 zinalengwa kubomolewa Mombasa katika eneo la Majengo, vilevile akilaumu serikali ya kaunti kwa kutoa ruhusa ya kujengwa nyumba hizo na baadaye kutaka kuzibomoa tena. Pia amesisitiza hali duni ya nyumba zinazojengwa kwa idhini ya serikali hiyo.
Now what they are talking about demolition of houses which were owners have got title deeds. Owners have got all authentic documents which were used for approvals. After passing through these 10 offices, you part with almost 4 million shillings and you construct your house, then mtu anakuja anaweka X kwa nyumba yako. Inamaanisha hata kama mtu anataka somebody wants to rent your house, hawezi kuja kurent nyumba ambayo imewekwa X. Maneno tumeona kama imekuwa affected currently is Majengo. Wame earmarked around 25 houses wanataka kubomoa. So the same government does the approval. The same government collecting land rates from people of Coast Province. And the same government comes to put an X on the houses where they are collecting rent. And also we want to caution the fact that there have been so many bad approvals of buildings in Mombasa, where somebody is building a 10-storied building and no parking provision. Do you mean someone can have a house within the CBD, a tall building, which is 10-storied building, and do not need parking?
Ni kufuatia swala hili ambapo Ogola amependekezea serikali ya kaunti suluhu kadhaa zikiwemo kutungwa kwa sera ya usimamizi wa ardhi pamoja na kuundwa kwa kamati ya upatanishi itakayohusisha wamiliki wa ardhi ambao wameathirika na wadau wengine ikiwemo serikali ya kaunti.
So we are asking the county government, with working with the national government, to ensure the enactment of the land management policy. The other long term is we need to have an enforcement agency which needs to be appointed to enforce all the land regulations, because there are laws, but there are no regulations. The third one, which is a long-term one, we need to have an implementation of all commission reports so that we can actually find a way on which we can solve this matter. But in the short term, because those who have built their houses, they should be demolished today. Tunataka kuomba Mombasa Governor Abdulswamad to set up a mediation committee in Mombasa so that all the affected landowners, landlords, but all other stakeholders, people offer services, even the county government, can present before that mediation committee.
Aidha, ameshikilia msimamo iwapo serikali hiyo itapuuza matakwa yao, atahamasisha wamiliki wote wa ardhi kusitisha kulipa ada za ardhi.
If they do not, we shall do the following. We as Operation Linda Ugatuzi, we shall come to Mombasa and exercise our rights directly by appointing the people through our own People's Assembly in Mombasa, so that they can also have the county government present before them and call upon all the landlords to not to stop paying land rates until the government solves the issue. And we are choosing the non-violent route. There is no throwing stones. There is no demonstration on the street. We have become Solomonic and we can be able to choose a path which has peace in it.
John Vincent, Runinga ya Al Shifaa, kaunti ya Mombasa.